فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kusoma dhikri au kufanya dhikri ni muda gani unahitajika mpaka kuanza kuona athari za faida zake? Aljawab, dhikrullahi azza wa jalla lahu fawaidu kathira jammatun ghafira. Jawabu ni kwamba dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo lenye faida nyingi sana. Walidhalika laisa hunaka ibadatun afdala min adh-dhikr, kama qala Allahu azza wa jalla, wala dhikrullahi akbar. Na ndio maana kwamba hakuna ibada iliyokuwa bora sana kuliko ibada ya dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika hapana shaka dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jambo kubwa zaidi. Waqala subhanahu wa ta'ala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufya, wa fi ayatin ukhra wa khifa. Na akasema Allah mtukufu ya kwamba namtaje na mdhukuru Mola wako katika nafsi yako kwa unyenyekevu na kwa hofu. Na ndiyo vile vile amehusia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala utajo mwingi na mumtakase yeye kwa tasbihi asubuhi na jioni. Na pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala wasafa ibadahu almu'minina almu'minat biannahum wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Vile vile amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waumini wanaume na waumini wanawake ya kwamba wao ni miongoni mwa wenye kumtaja Allah kwa wingi, wanaume na wanawake. Idhan laysa hunaka waqtun muhaddadun yatawaqafu inda haddihi adh-dhakiru wa innama dhikruhu yanbaghi an yaduma ila wafatihi. Kwa hivyo hakuna muda maalumu kwamba huo ndio muda wa kufanya dhikri, baada ya hapo tena azuie kuendelea na dhikri, bali dhikri iendelee mpaka kufariki kwake, kwa sababu hiyo ni katika ibada kubwa sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabudu Mola wako mpaka yaqini ikufike, kwa maana umauti. Kwa hivyo hakuna mpaka maalum. Na ama kudhihirika faida za dhikri, taban faida zinadhihirika kwa wingi, na huenda mja akawa hakufahamu athari za dhikri kwa kuwa pengine amesomeshwa kitu tofauti. Kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo kwenye madhehebu yao au itikadi zao ya kwamba akifanya dhikri kwa idadi kadhaa au siku kadhaa, basi atatokezewa na kitu fulani, ataona pengine malaika mbele, ataona nuru inakuja mbele ya macho yake, ataona kwamba kana kwamba kanahu yas'adu fi sama, kama vile anapaa mbinguni na hivi. Hayo ni mambo ambayo watu wanayazungumza kwa matamanio yao, kwa nafsi zao, lakini dhikri ziko nyingi sana na inatosheleza kwamba idha kataba Allahu laka mahabbatahu fahadha afdalu manafi' dhikr, akikuandikia tu Allah wewe mapenzi yake kwako, basi hiyo ni katika manufaa makubwa mno ya dhikr, kwa sababu hiyo ndiyo jambo muhimu sana. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitakukumbukeni. Kwa hivyo dhikri zina faida kubwa na zinadhihirika katika maeneo mengi sana, lakini huenda mwenye kufanya dhikr akiwa na mughafala, katika ghaflatin minhu, huenda asidiriki kuona faida ya dhikr kwa kuwa ule moyo umeghafilika au hakufahamu faida ya dhikr. Kwa hivyo hakuna muda maalum, afanye dhikri mpaka Mola wake atakapochukua amana ya roho. Wallahu ta'ala alam.